Kama ukweli huyu mwanamke ako kwa hospitali, kama ukweli huyu mwanamke ako kwa hospitali huyu, kama ukweli ako kwa hospitali, Mwenyezi Mungu mchukue, aende akufe. Bwana yake huyu amesimama kando yake, Ruto huyu aliua Wajaluo wakati wa maandamano, ameua watoto Wajaluo wakati wa maandamano, ameua wamama Wajaluo wakati wa maandamano, ameua mababa wa baba Wajaluo wakati wa maandamano, ameweka wengine kipofu, ameweka wengine kiwete, ameweka wengine mayatima, ameweka wengine heleweki. Huyu bibi yake kwa ako hospitali, sio ni mgonjwa, sio ako hospitali, sio ni whatever. Kama ukweli amelala kwa hospitali, hii ni picha, ni ukweli. Mwenyezi Mungu chukua, chukua Mwenyezi Mungu, ndio yeye pia asikie uchungu ya kupoteza bibi, ndio yeye pia asikie uchungu ya kupoteza mama ya watoto wake, ndio yeye pia asikie uchungu ya kupoteza kitu ambayo anapenda, ndio yeye pia asikie uchungu vile wale Wajaluo waliouawa wakati wa maandamano, ambao maandamano iko katiba, yeye pia asikie hiyo uchungu. Kama ukweli kwa hospitali, Mwenyezi Mungu chukua, Mwenyezi Mungu chukua. Yeye pia asikie uchungu bila mtu akipoteza mtoto yake, yeye pia asikie uchungu bila mtu akipoteza mama yake, yeye pia asikie uchungu bila mtu akipoteza baba yake, yeye pia asikie uchungu mtu akipoteza ndugu yake, yeye pia asikie uchungu mtu akipoteza sister yake, yeye pia asikie uchungu mtu akipoteza relative yake au mtu akipoteza rafiki zake. Kama bibi yako kweli kwa hospitali, Mwenyezi Mungu chukua, Mwenyezi Mungu chukua, chukua, chukua Mwenyezi Mungu. Afeel hiyo pain, ndio yeye pia kwa hiyo umri yake aanze kutafuta bibi. Kwa hiyo umri yake aanze kutafuta bibi kama wale wengine ambao bibi yao aliwaua wakati wa maandamano, kama wale wa bibi yao ambao walivunja mkono wakati wa maandamano, wengine walivunjwa mguu, wengine hawana macho, wengine waliripiwa, wengine waliuliwa, walipigwa risasi na polisi wake ambao waliweka plane. Waliua Wajaluo wengi sana wakati maandamano. Kama bibi yake pia ni hivyo, Mwenyezi Mungu chukua. Kama macho yake ndio mgonjwa, Mwenyezi Mungu chukua macho. Ndio yeye pia asikie hiyo chungu. Bila wao wengine pia walisikia. Si naongea mbaya, ukweli watu chiseme bila namuuma na muuma. Aliua Wajaluo wakati wa maandamano. Hakuua Wajaluo wameiba. Hakuua Wajaluo wamevunja sheria. Waliua Wajaluo wakati walikuwa ndani ya sheria, waliwaua life life. Waliwatumia police plane wa kuwaua. Waliwatumia polisi kwa manyumba zao. Angalia Kisumu pale, walitolewa kwa manyumba zao wakipigwa risasi, wakipigwa rungu. Mwenyezi Mungu chukua bibi yake kama ni mgonjwa. Yeye pia asikie uchungu.